Niipongeze sana ofisi hii ya Smart Center kwa lengo na madhumuni ya kuelimisha na kutoa taaluma ndani ya jamii zetu hizi. Kikweli wanajitahidi sana kutoa matangazo haya na yale, wanajitahidi sana kutoa matangazo juu ya kuwaambia wanajamii, kuwaelimisha kuhusu kituo hichi cha Smart Center, lengo na madhumuni ya mafunzo, ili jamii ielewe kwamba isikae tu majumbani. Lakini pia nadhani lengo lao haliko kwenye watoto tu, hata watu wazima, kwa sababu na sisi watu wazima hata kama tumesoma shule lakini taaluma nyingine hatuna. Kwa hiyo nipongeze sana jitihada hizi za makusudi. Muda huu ameamua kutoa taaluma hii ya kutengeneza sabuni ya maji, kutengeneza achari na majani ya chai, vitu ambavyo siku zote vinahitajika ndani ya jamii zetu, katika majumba yetu tunavitumia kwa kufua, lakini na kutumia vyengine hivi kwenye vyakula, hususan chai, michuzi na kutolea vitu vingine. Basi niwapongeze, lakini niwapongeze na wanafunzi ambao kwa hiari zao na wazee wao wameamua kuja kupata hii taaluma kuendeleza mfumo mzima wa maisha ya jamii. Mimi niwaombe tu wanafunzi ambao nyinyi mmekuja kupata taaluma hii ya siku mbili, basi taaluma hii muiendeleze na msiiache, kwa sababu mshasomeshwa, mtaenda zenu majumbani. Naomba sana tayarisheni kama hicho kiwe ni kikundi chenu baina ya nyinyi, lakini na watakaokuja labda kujiendeleza kwenye haya mafunzo, mkajiongeza mkawa ni timu moja ambayo inaendeleza haya mafunzo au hii taaluma. Yaani nyinyi mtakuwa kama ni wajasiriamali. Shughuli hizi mkiendeleza zitazaa matunda, kwa sababu itakuwa ni mradi wenu, na mradi huu mkiuanzisha basi itakuwa ni kikundi ama ni SACCOS au ni kikundi. Kuna vikundi vingi majumbani humo kama vikoba, vikundi tu binafsi. Basi mtaanza mwanzo, lakini hatimaye kikundi hicho hicho kitakuwa na uwezo wa kwenda jiunga sehemu hizi na zile kuchukua mikopo ili kuendeleza hizi shughuli, kwa sababu mikopo inatoa fedha, na fedha ni njia mojawapo ya kuendeleza hizi shughuli zenu kwa jinsi ya kutafuta vifaa na material nyingine mbalimbali, ili mradi tu hizi shughuli ziwe zinaenda. Ujuzi hauzeeki, lakini kama watu wanavyosema kuruani ni ndege, basi na hizi shughuli mkiziachia nazo zitapotea. Wamesema niseme ni wahenga, kuruani ni ndege au elimu ni ndege. Ukishasoma ukiiachilia ukawa huipitii, inaruka, kwa maana inapotea. Na ujuzi hauzeeki, lakini ukiachilia nao utasahau. Kwa hiyo ombi langu kwenu, naomba msiache haya mafunzo ikawa mshasoma hapa tena ikawa ndo basi mkenda mkakaa kitako majumbani, msiendeleze hizi shughuli. Hayo ambayo mmefundishwa yatapotea. Niombe tu mtakaporudi majumbani, isiwe wiki hii siku mbili tu hizi ikawa ndo basi, mrudie tena na tena, lakini pia muhamasishe na wenzenu ili muwe kundi kubwa ambalo litaendeleza hizi shughuli za kutengeneza jam, majani ya chai, sabuni na mambo mengine kadha wa kadha, ili biashara zenu ziwe nyingi na ziwe zina mvuto kwa jamii au kwa wateja wenu. Naomba sana. Lakini pia nitangazie tu jamii ya Nungwi na nje ya Nungwi kwamba hichi kituo kipo kwa ajili yetu. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji, lakini na hata wale wasiohitaji, naomba sana walichukulie uangalifu, kwa sababu tumo wengi katika mitaa ambao hatuna kazi. Kazi shughuli ndogo ndogo hizi za ujasiriamali za mikono nazo zinawapatia kipato watu wengi, na ndio maana ukaona katika jamii zetu Zanzibar na Tanzania nzima watu sasa hivi ambao hawana ajira wanajishughulisha kwenye shughuli hizi za ujasiriamali na zinawatoa kimaisha kama kina mama kwa jumla, Wanasomesha watoto wao, wanapata kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo naomba sana jamii zifike hapa kituoni Smart Center, ziwaone wakufunzi na mabosi hawa, waje wajiunge na mafunzo mbalimbali mpaka kusoma lugha, elimu hizi English course, Kifaransa, Kijerumani, Kitaliana na lugha nyingine kadha wa kadha. Kwa hiyo mimi naomba niseme tu, labda nisiwe na mengi kwa sababu muda ndo hauko tena. Nadhani ninayosema haya si madogo, ili tuendelee na mambo mengine, lakini si kifungi hichi kituo leo au haya mafunzo leo, kwa sababu Jumamosi nyingine na Jumapili zipo. Naomba sana iwe endelevu. Kwa hiyo leo nitakisindika tu kwa sababu haya masomo ya siku mbili ndio ishafikia hapa. Naomba Jumamosi nyingine na Jumapili waendelee wengine na wengine mpaka hii elimu iwe kubwa zaidi na itangazike Tanzania nzima.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.